Na mtazamaji, shukran sana kwa kuwa nasi kuanzia mida ile ya saa 4. Tunaendelea na mazungumzo muhimu tu sana kuhusiana na ufanisi na matunda ya kaunti zetu, lakini leo hii tuna baadhi tu ya mifano ya kaunti ambazo sasa hivi hali si shwari. Maanake tunavyozungumza kwa hivi sasa, ndugu zangu, Nyamira pia kule nao viongozi wetu wawakilishi wadi katika bunge lile wana mchakato huo huo wavuta ni kuvute ya kura ya kutokuwa na imani na gavana wao. Katika vile katika maeneo ya Meru tutakuja tuzungumze zaidi, James, kuhusiana na hiyo impeachment ambayo inatokota katika maeneo, lakini mengi yamezungumzwa na kuna kitu ambacho amekizungumza Kiruga, nitakuja kwako Kariithi uweze kuchangia, ni kwamba viongozi walionyesha nia, maanake kiongozi lazima usimame wakati kuna shida. Rais akaonesha nia yake ya kutatua, naibu wa rais akaonesha nia yake ya kutatua. Juzi ukaona pia vile vile waziri wa usalama alikuwa kule, profesa pia akatoa kilio chake kwa yale ambayo yanaendelea. Kuna uwezekano tukasema kwamba shida ya wakazi wa Meru ina Wameru wenyewe.
Wacha niseme hiyo ni ukweli. Kila kiongozi anataka mambo mazuri kwa wakaaji wa Meru, kwa sababu kama ile inasema ndovu wawili wakipigana nyasi ndio inaumia. Kwa sasa wakati tuko hapa kuongea mambo ya vita, tungekuwa tunajadilia mambo ingine muhimu zaidi ya maendeleo. Lakini sasa sisi wote tumeacha kazi yote tu. Hawa wangekuwa mahali wanafanya kazi mzuri, wanaitana mkutano kwa mahoteli kupanga vita, badala ya kukaa mahali waongee waseme hii mradi itaenda pande hii, ingine itaenda pande ingine. Yale mimi ningesema, na mimi ni mdogo sana katika bunge, lakini kuna kitu moja muhimu zaidi nimekuja kusema, kuona inafaa kuwa katika bunge zote katika Kenya yetu. Wale viongozi wa bunge, majority leader, majority whip, deputy speaker na speaker mwenyewe, na pia kiranja wa bunge ambayo ni clerk wa bunge ya county, au ndio wale viongozi ambao wamebeba ile unasema uti wa mgongo pale. Na kama mambo ni mbaya kwa kila county, mambo ni mbaya kwa huyo majority leader. Angalia hata sisi unasikia hapa tukisema gavana wetu Mutahi Kahiga anafanya mambo zaidi na tunafurahi ile iko. Lakini yule mtu ametushika vizuri ni yule majority leader. Kwa sababu
kwa kiongozi wa wengi katika bunge la kaunti ya Meru,
bunge la huyo ndio amebeba hii shida yote. Ukifanya upelelezi wako, na mimi simjui hata siwezi sema jina lake. Na ako hapa kujitetea, lakini nasema ako na jukumu kama yeye ndio leader wa wale wengi, kiongozi wa wengi katika bunge, ndio aweze kuonyesha njia. Kwa sababu hata tukisema hapa wakazi wa wawakilishi wodi wa Meru waende wakae na governor wao pale waweze kuzungumza. Kumbuka watu wako 45, na wakienda pale wataenda na maoni tofauti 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 tofauti. Na ndio maana wanakuwa na yule representative wao ambaye anafaa kwenda kukaa chini waweze kuzungumza na wakuwe na ile makubaliano. Na sasa kama vita iko pale, ni kumaanisha pia yeye kama majority leader hajaonyesha ile utendakazi wake, leadership, ndio aweze kuambia bunge tutaenda namna hii. Aende akae na yule governor waweze kuwa mpaka na zile compromise. Kuna ile ana compromise on behalf of the leaders na kuna ile governor ana compromise on their end. Na kwa hivyo ile mkutano ya kwanza inafaa kufanyika pale Meru. Hata sisi kabla tuseme mambo ya impeachment na mambo ya hata ya deputy president na president, ni kikao kati ya majority leader na kati ya governor ndio waweze kuzungumza hii maneno kwa kina, kwa sababu ukisikia yale kaunti mingi ambazo zinapigana zinapigania hii ward fund, na ukisikiza Meru wote wawili wanakubali kuna ile pesa 10 million washapewa, na hii mwaka wanangojea 15 million. Kwa hivyo ile shida iko pale ni shida kidogo zaidi, na hivyo inahitaji kila mtu asimame kwa ile position ambayo ako, ndio waweze kufanyia Wanjiku kazi. Na umesikia mpaka akikiri ya kwamba wale wabunge ambao wako pale wako pande kuna ile kila mtu ako pande ile anaangalia, lakini wabunge kazi yao ni national government. Lakini sasa ukiangalia wabunge wengi wamerudi pale Meru wanaanza vita, na hiyo ndio ilikuwa pale Nyeri, na ile kitu inajitokeza wakati wa 2013 governor wa Nyeri marehemu Nderitu Gachagua, kumbuka alikuwa ameingia na chama ya GNU. Kawira na yeye ameingia na ni independent party kama sikosei. Kwa hivyo ni kumaanisha aje? Ako bunge, ako kwa uongozi wa county, lakini hana MCAs wa chama chake. Na hiyo ni kitu ambacho kinaonyesha kuna ile shida ambayo inatokea wakati wale watu wako kwa bunge hawako kwa mrengo wako. Na kwa hivyo ndivyo nimesema ikikuwa ni hapo shida.
Lakini kuna swali nitakuuliza ndugu yangu Kariithi kabla nimlete Daktari Isaya naye atupe. Wakati mwingine unasema kama tuna eneo ambalo limeweza kupata waliochaguliwa wengi Na chama kimoja na ikabahatika kwamba chama hicho ndio chama tawala, watu hutarajia kwamba mambo yanakwenda shwari, kwa sababu nyote mnaongozwa na vitu viwili. Mwanzo, ajenda ya chama ambacho mlifanya katika ile manifesto yenu ya Kenya Kwanza ama ya UDA, alafu pili nakwenda katika zile sera ambazo rais amezileta katika baraza lake la mawaziri.
Mawaziri.
Lakini kinachoendelea pale Meru hakiendani kabisa na yale matarajio ya wengi.
Unajua haiwezi kuwa hivyo kwa sababu gavana hayuko katika chama.
Anasema, lakini baadaye tumeona kwamba walikuwa na ukaribu moja kwa moja na rais na wakasema kwamba licha kwamba niko huku, hata alikuja Ikulu akasema kwamba tutafanya kazi na rais.
Rashid, kwa siasa ukiwa umeitwa na rais na yeye ndio amekalia kiti na mnakubaliana kama utamuunga mkono, kuna kuunga mkono chama, kuunga mkono rais, na kuna ile makubaliano katika utendakazi pale katika kaunti. Hizo ni mambo mbili tofauti, kwa sababu gavana anaweza kuwa na ile upenzi na ule upendo wa kufanya kazi na rais, lakini kumbuka wale aliowashinda pale katika kiti cha gavana, kuna yule alikuwa anapeperusha bendera ya chama tofauti tofauti, na wote hao ambao walikuwa wanapeperusha hizo bendera, kumbuka wawakilishi wodi ndio wako kwa hizo chama. Kuna ile chama BAS, kuna UDA na zile zingine. Nakumbuka hao wote ambao wako kwa hizo chama walikuwa na kinara wao wenye alikuwa anapeperusha bendera ya katika kiti cha gavana.
Watuambiaje?
Mimi nakwambia
Watuambia kwamba huenda yaliyofanyika siku ya uchaguzi ndio yanaendelea.
Ndio inaendelea saizi. Hawajakubali ya kwamba gavana ni mama. Na mimi nawaambia watulize boli, wakubaliane wote, ndio na yeye mama pia, ile mimi ningemwambia pia yeye ndio aweze kukua kule, kuna ile ushikamano, aweze kupunguza pressure. Akipunguza pressure kidogo na wao waache nini hiyo mambo ile iko pale, wacha niseme ni kiburi ya kila mtu, ako na kiburi katika Meru. Na wale wanaumia na wananchi. Kwa hivyo viongozi wote wakae chini, wafanye kazi pamoja, waache hii mambo ya siasa ya pesa.
Nitakuja kwako Kiruga, najua Kiruga kuna kauli hajakubaliana na wewe, lakini nitakuja kwake baada ya muda usio kwa mrefu. Lakini nije kwa daktari Sai. Yalifika haya mambo kaunti na baadaye kwa haraka haraka, baada mengi yalivyokuwa, nafikiri Gavana Anne Waiguru aliweza kuenziwa na wengi baada ya kuchukua ile kukumbatia falsafa kwamba tukaeni tuzungumze, hakutaka kulipiza mabaya kwa mabaya. Nafikiri na baada ya hapo sasa hivi kaunti imekuwa inafanya mambo yake, lakini juhudi za watu kukaa Meru zimekuwa zikianzishwa, juhudi za kwamba watu wakae chini waelewane lakini kule kuzaa matunda kwa vikao hivyo ndio bado alikufikia sasa. Unadhani ni kipi ambacho wawakilishi wadi wote wa Meru pamoja na gavana wao wanastahili kufanya bila kuangalia huyu ni wa chama fulani ama huyu ni wa mrengo gani?
Jambo la kwanza ningependa kusema ni kwamba lazima gavana akubali kukaa chini na wale wawakilishi wadi, kwa sababu kama vile mheshimiwa mwenzangu hapa amesema, kuna wale magavana tena wako na kiburi, tukubali tu. Na unaona kwamba mwakilishi wadi hafai kukaa na mimi kwa kikao kimoja, ama hatufai kuwa na mazungumzo ya moja kwa moja. Pale kwetu Kirinyaga hatuwezi tukasema ati mambo yetu yote ni shwari. Lakini panapotokea ugomvi wowote ule, panapotokea mvutano wowote ule, gavana wetu, na unajua tena gavana wetu ndiye ako busy zaidi. Anapanga mpaka kazi za magavana wengine kwa sababu ndiye mwenyekiti wa Council of Governors. Lakini pia anatenga muda wake, anakuja, tunakaa chini kama viongozi wa Kirinyaga, na pia anakaa chini na viongozi wengine. Na kwa hivyo kusema jambo la kwanza, mazungumzo kati ya gavana wa Meru na wawakilishi wodi wote wa Meru ndio itakuwa suluhisho ya kwanza. La pili, mwenzangu pale ameongea kuhusu uongozi wa bunge. Kuna yule tunaita majority leader na majority party whip, kuna yule speaker na kuna deputy speaker, na hiyo tunaita leadership ya bunge. Wakati unaona mzozo unatokea pale bunge, wakati mwingine kunakuwa na ulegevu kwa uongozi wa bunge. Kwa hivyo pia wawakilishi wodi pale Meru wanafaa waangalie, wajue kwamba kuna ulegevu hapa ama kuna shida hapa. Pia tukiongea mambo ya kisiasa ni kwamba wakati gavana anaingia na chama tuseme kwa mfano ameingia independent ama mtu binafsi na hana ile tunaita backup. Hii ni siasa, lazima tukubaliane, ni kama kwenda vita. Unafaa kuwa na jeshi lako. Na sasa hayo ni mambo ya kujipanga, lakini tuseme ilikuwa bahati yake kwamba Mungu akamjalia akapata ile kiti ya ugavana kupitia independent.
Candidate. Lakini pia hata yangejipanga aende aongee na wawakilishi wadi, awaambie ningetaka hivi, ningetaka vile, na wamwambie tungetaka hivi, tungetaka vile, kwa sababu haya yote tunafanya kwa sababu ya ule mwananchi alikuchagua, na ndiye pale kwetu tunamuita Wanjiku. Kwa hivyo maoni yangu ni kwamba Gavana Kawira Mwangaza akubali kuja chini, akubali kuongea na viongozi, kwa sababu jambo moja ambalo mimi najua, panapokaa viongozi wa mrengo wowote ule, wanapokaa pamoja wanaongea, lazima wapate suluhisho.
Naam. Bila shaka anasema kwamba muhimu ni watu wakae chini na kuna mengi ameweza kuzungumzwa na ndugu zetu upande huko. Nitakuja kwako sasa hivi Mwenda, ujibu mawili kabla tuzungumzie masuala ya impeachment na mchakato wenu ambao mko nao. Kwanza ni kwamba umesikia wananchi wamezungumza, wamesema kuna mengi yanaendelea, lakini biashara za makadamia zinaendelea. Kwa yule ambaye unasema kwamba ananyanyaswa. Sasa watu wakataka kujua, je, ananyanyaswa kweli ama ni maneno ambayo sio ya kweli?
Asante sana Rashid. Kwanza kabisa wacha niseme ya kwamba hao vijana ambao wameongea hawezi ongea kwa niaba ya tuseme ni Wameru wameongea, sababu umesikia wako hapo town, wako mjini town.
Lakini wana sauti kama Wameru.
Hawako mashinani, na hata huko kwangu, huko kwa wondi yangu hawajui kile kinaendelea huko. Tunapoongea sasa hii makadamia yako na shilingi kama tuseme 70 hivi. At least kuna vile kunaendelea, lakini huo mradi ambao wanasemea hiyo ni aggregation center ambayo ilikuja ililaunchiwa na gavana, lakini hiyo ilikuwa ya the former regime under NARIC, ilikuwa NARIC project, so it was just an implementation, ikakuja ikajengwa hapo na hata haijafunguliwa. Hiyo ni aggregation center, mahali ambapo makadamia yatakuwa yanaletwa hapo. Rashid, ningeomba kidogo unipee dakika 2 nieleze machache hapa. Kuna vile Mheshimiwa Kariithi amesema ya kwamba kuna viongozi ambao kama wale alishindwa kama Mheshimiwa Kiraitu Murungi na pia Mheshimiwa CS Mithika Linturi. Hao viongozi wote, na James kama anaweza sema ukweli anaweza kiri, na pia Wameru wanafuata. Hao viongozi wote wamesema, walisema tu support Gavana Kawira wote, including Kiraitu Murungi. CS mwenyewe ndiye alichangia Gavana Kawira kurudi ile wakati tulimpeleka Senate. Na CS akasema ya kwamba mwezi fukuza gavana na mwaka hata mwaka hujaisha. Akakataa. Na akasema wacha gavana akae, makosa yake ionekane. So nataka kusema mheshimiwa, hao viongozi wote wamesema tu support Gavana Kawira. Ile kitu ingine ambayo kama Sunday vile mheshimiwa alisema kuna ile kufurahia wakati Deputy President alisema ya kwamba shida ya Meru isolviwe na Wameru wenyewe. Yes, tulifurahia na kila Mmeru alifurahi. Na sababu ya kufurahi si ingine Rashid, ni sababu shida ya Meru tunajua ni moja, ni Kawira Mwangaza. Kawira Mwangaza akiwa pale, Meru itapata amani. Na mimi sisemi kwa ubaya.
Na je Kawira akiwasikiza?
Sasa alisema hiyo nitajibu baadaye. Lakini nieleze kidogo.
Swali ni hili Mwenda. Ni Kawira awasikize ajaribu kama alivyosema hapa ni nipe nikupe. Unaelewa? Mtakuwa sawa aendelee, ama wewe unasema kwamba shida ni Kawira kuwepo pale?
Unajua nini Rashid? Kusikiza tunaweza sikiza na tunaweza ongea. Lakini kama vile mheshimiwa amesema Kawira hawezi enda chini. Si mtu wa kuenda chini aongee na watu. Sisi tumeenda reconciliation, tumeenda kwa Deputy President Nyeri. Tukakaa Nyeri tukaongea. Hii maneno ikakataa kuisha. Tukakuja tukanegotiate hapo kwa Deputy President kwa ofisi yako hapo Harambee Annex. Tukakaa hapo siku 3 tukamaliza. Tukarudi Meru. Tukaona sasa hii maneno nchu sasa tumeleta gavana Senate na tumeshindwa, wacha tutulie tu tuachane naye. Tumekaa hiyo sasa hiyo mateso hiyo wewe ukiongea unafinywa. Wewe sasa sisi hakuna kuongea, gavana anaendesha kaunti vile anataka. Sasa hii maneno yote tukaenda Nyeri, I mean Nakuru State Lodge. Tukaenda huko mbele ya president. Hata gavana ni kuongea, anaongea vile heshima, kuataki kila mtu mbele ya president hapo State Lodge. Hakuna kitu tuliomba viongozi wa Meru ambao wameelektiwa. Tukatoka hapo president akakuja Like 2 weeks ago akakuja hapo Igembe North. Hapo tulikuwa na DP Sunday. President alikuja hapo. President kukuja hapo, gavana alisimama akasema makatero 10 ambao wanalipwa mshahara wa 500,000 tu kuenda 1 million hawezi teka Meru nyara. Sasa makatero 10 ni 10 MPs ambao wako Meru. Sasa hii vita sasa Kawira anapiga kila mtu. And then hii wakati alikuwa, the reason why kuna mtu amesema ya kwamba MCAs na kila mtu alikuwa amenyamaza. Wakati mtu unajua unapiga mahesabu yako ya siasa, hata kama umefinywa unapiga mahesabu ya siasa, sababu huyu mama ako na ufuasi mwingi, alikuwa na ufuasi mwingi, lakini wakati ameenda huko Igembe kufinya deputy governor, sasa huyu deputy governor watu wako Igembe huko Maua wakatani. Nataka kusema ya ukweli na Wameru wanasikiza. Gavana Kawira alisema ya kwamba yeye anapendanga mahali vita ziko. Wakati alienda hapo, Gavana Kawira aliwekwa in a secluded place for almost 2 hours ili reinforcement ya askari ikuja aweze kutolewa hapo, kukuwa evacuated, atolewa, asifiwe.
Na muone kama hili jambo, Na uone kama hili jambo linavuka mpaka, ni jambo ambalo
Yeah, hiyo ndio sababu sasa unaona CS Kindiki alimuonya hiyo maneno ya okolea. Akasema hiyo okolea isiendelee Meru. Sababu hiyo okolea, wewe unaambiwa kuna hatari hapa, unapewa intelligence. Sababu unaenda hapo kwa gate ya deputy governor kumufinya hapo.
Naam.
Nataka nimalize Rashid. Unajua ni vizuri nieleze shida ya Meru ili pia waheshimiwa wanapoongea waongee kile kitu ambao wanaelewa pale Meru kile tunapitia. Hapa alienda kwa deputy governor kumfinyia nyumbani kwao. Sasa ndio sababu Si maendeleo, ni okolea.
alienda kupeleka maendeleo.
Ni hizi okolea za Sunday.
Na zinasaidia.
Zinasaidia nini? Na watu wamesema hawataki ng'ombe, hawataki gumboot.
Lakini wanachukua.
Walisema hawataki gumboot.
Rashid.
Wanataka maendeleo. Walisema wanataka maji. Wanataka nini? Barabara. Wakasema hawataki gumboot. Alafu sasa akaforce.
Lakini wapo wale wanapokea hicho. Mnaweza kusema, mwendo nisikie, inaweza kuwa mnasema huu mpango unaofanya gavana labda ni mzuri, lakini sisi ushauri wetu ungefanya A, B, C, D. Nafikiri ni hivyo, lakini kusema kwamba haina maana yote inakuwa
Unajua Rashidi, mimi sisemi ni wale watu Igembe walisema hawataki. Wanataka gavana waletee maendeleo, hawataki gumboot. Wao ndio walisema na akamuonya asikuje, akaenda huko. Sasa Rashid, kidogo kuna hii maneno ya Sunday to, I mean, on hii Moses Kuria Monday. Moses Kuria alikuwa huko.
Naam, kwa dakika kama moja tuchukue mapumziko.
Yeah, alikuwa huko, wakati alikuwa huko pia alionya gavana Kawira akamwambia apunguze vita, afanye kazi na viongozi wote.
Sasa kuna swali moja nitakuuliza, nitakulitafakari tukirudi. Wakati ya yote yanaendelea, kwamba mmesema kwamba kuna moto, kuna siasa, kuna nini. Kuna haja gani nyinyi kuendelea na impeachment? Mbona msikae mkasuluhishe? Tutakaweza kuzungumza. Kuna haja gani kwenda wakati mnasema kwamba hiyo impeachment huwa wanasaidiwa?
Sasa Sasa
tofauti itakuwa gani hii na ile iliyopita? Nataka utafakari tu, tukirudi nafasi uweze kulizungumza kabla pia James achangie, Kiruga Thuku ataka kuchangia, wengi wataka kuchangia kwa Naam, tunakuja kwako uweze kuchangia mtazamaji.
Mimi sijaongea.
Maanake kama walivyosema kwamba safari yao haikuzaa matunda. Swali ni kwamba vipi itazaa matunda wakati huu? Je, tusuluhishe ama tufuate utaratibu wa kurudi tena katika jumba la Senate kusikiza endapo kura nyingi zitamuondoa ama zitambakisha tena? Mengi baada ya muda usio mrefu.